Moja ya vitu ambavyo aliweza kuulizwa pia nguli wa muziki wa Bongo Flava leo hii ni kuhusiana na mtoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Wamemkumbusha kwamba alipoelekea nchini Afrika ya Kusini, Tiffah na Nillan waliweza kuwawekea kikao wazazi wao na kuweza kuwahoji ni nani aliyekuwa chanzo cha kuweza kuvunja familia. Na moja kwa moja naweza nikasema tulikuwekea hata hapa hapa Matukio Online TV, na nguli wa muziki wa Bongo Flava siku hiyo aliweza kuruka futi 90 na kumwambia mama yenu ndiye chanzo. Sasa moja ya vitu ambavyo watu wamezungumza na kwamba kwa nini mambo haya yamekuwa yakienda hivyo na amekuwa akijisikiaje pale ambapo watoto wanahoji maswali kama haya. Nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Naseeb Abdul anafunguka na kusema kwamba yeye anamshukuru sana Zari, na anakwambia moja ya vitu ambavyo hajutii katika maisha yake ni kuweza kuzaa na Zari, kwa sababu Zari amekuwa ni mama bora, lakini pia vile vile amekuwa ni mama ambaye anajua kumfichia mumewe au kumfichia baba watoto wake yale mapungufu yote. Licha ya kwamba watoto wamechelewa sana kuweza kujua kwamba familia haipo pamoja, lakini mpaka leo hii bado watoto wamekuwa wakirabdisha kwamba huenda baba na mama bado wapo pamoja. Na anakwambia jambo hili limekuwa ni kubwa, na wakati mwingi sana Zari amekuwa akitumia muda wake kuweza kuwaelewesha watoto wake ni nini ambacho kinaendelea, na hata wakati mwingine amekuwa akisema kwamba baba yao yupo bize na kazi, na hivyo anapopata nafasi basi anaelekea nchini Afrika ya Kusini. Lakini pia vile vile anasema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo Zari amekuwa akiyafanya. Wakati mwingine amekwambia amekuwa akitingwa na majukumu licha kwamba alikwisha seti kila kitu na kila mwezi pesa inaingia katika akaunti za watoto wake. Anakwambia Zari amekuwa akipray kama mama bora kabisa, na anakwambia kitu hicho yeye haregret hata siku moja, na anasema amekuwa akiishi na Zari si kama mzazi mwenzake bali ni kama ndugu yake, kwa sababu amekuwa akishirikiana vizuri, lakini pia vile vile watoto wake wamekuwa wakipata kitu ambacho kiukweli hata yeye nguli wa muziki wa Bongo Flava hakuwa anataraji kama Zari angekuwa na moyo kama huo. Anakwambia siku zote kukwaruzana ni kawaida, na anasema light kama yasingekuwa yalitokea yale yote ambayo yaliwahi kufanya na hata mahusiano yao kuweza kuvunjika, basi leo hii kwa namna moja ama nyingine Zari angekuwa ni mkewe wa ndoa. Kwa hivyo unaweza ukaja kulitazama jambo hili na kuona kwamba maybe kuna room ambayo Zari angekuwa hana mahusiano na Diamond angekuwa hana mahusiano, basi wawili hawa wangekuwa wamerejesha penzi lao, na hivi sasa tunavyozungumza wangekuwa wamezama katika huba zito kabisa. Mimi kiupande wangu naweza nikasema kila kitu kipo katika hali shwari na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava amemshukuru Zari, na hili naweza nikasema lakini pia kabla sijamaliza nikukumbushe tu kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava pia alihojiwa kwamba je, umekuwa haupashi kiporo pale ambapo unaelekea nchini Afrika ya Kusini? Anakwambia kiukweli anamheshimu sana Zari na hivyo hatoweza kufanya, na ili waendelee kutunza heshima yao basi ni lazima maisha yaweze kuendelea. Na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwambia hajapasha kiporo toka wameachana. Acha maoni yako sehemu ya comment section, lakini pia vile vile kwa wewe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Baki nasi ili uendelee kupata taarifa zaidi.